Mzima.
Unajisikiaje kufika katika show ya Uko Sure?
Nimesikia vizuri kwa sababu asilimia nyingi ya watu waliokuwepo humo ni vijana wenzetu, so waga tunajisikia furaha na kukutana na vijana wenzetu. Yeah.
Hapa kati Kiredio alipata hitilafu kidogo ile issue ya kuvamia Oriski, right? Kwa namna moja ama nyingine wewe ni mtu kijana mwenzake ama kaka yake ambaye unamsupport kwa namna moja ama nyingine. Hilo jambo lako lilikufikiaje?
Yes.
Kwa sababu watu walisema kama ni kiki kupromote show yake, wewe kama ulijisikiaje?
Siku zote watu kuna kuwaga na watu pande mbili, watu wazuri na wabaya. Na asilimia nyingi nashangaga watu wabaya ndio wanakuwaga na nguvu kwa sababu ndio waga waogopi hata kuongea ubaya wao kwa mtu, au sio? Lakini watu wazuri waga ni watu wastaarabu, waga wanapenda kusupport vitu vizuri, na inapotokea tatizo waga wanakuombea tu na wanakuwa kimya. So wao wanaonekana wana nguvu kwa sababu wana roho mbaya na hawaogopi kuropoka. So hata mimi pia nimepata ajali na nimenusurika kufa, lakini watu wakawa wanaongea vitu vingine tofauti wakiwa hawajui mimi jinsi nilivyo, hawajui maisha yangu, hawajui chochote. So siku zote watu wabaya waga wana nguvu, so siwezi kuwajaji chochote kwa sababu ubaya pia nao hauna nguvu. So unaona the way leo ambavyo ameweza kufanya vizuri, watu wamejaa, watu wamekuwa top mpaka ndani joto likawa kali. So hiyo yote ni bless tu. Kitu cha kibaya na cha uongo waga hakiishi. Uzuri waga una survive na unaonekana siku zote unashinda. Yes.
Toka ajali imetokea mpaka sasa hivi unaendeleaje? Kwa sababu it is actually ni mara ya kwanza unaongea na Watanzania toka ajali imetokea.
Yes.
Embu hakikishie, je, unaendeleaje? Upo vizuri?
Na hapo hapo, samahani, effect gani ambayo ulipata?
Yeah, mimi niko yes.
Kwa sababu tunajua effect kuna positive and negative.
Yeah.
Katika ajali iliyotokea, effect gani ambayo ulipata wewe pamoja na timu yako?
Mimi nachomshukuru Mungu kwa mimi niko salama kabisa. Sikuguswa, yani kama Mungu alinikumbatia tu, zaidi tu ya kuumia mia baadhi ya sehemu na kifua tu. Na kifua nimeenda kufanya x-ray, niko sawa, nikaingizwa kwenye mashine pia, nimeangalia niko sawa, kifua, kichwa, kila mwili mzima niko sawa. So ni mipango ya Mungu, Mungu mwenyewe aliamua kunilinda, japokuwa nilikaa mbele kushoto, si unanielewa sijui. So naendelea vizuri na hata wadogo zangu baadhi waliovunjika miguu wanaendelea vizuri, washatolewa news tayari, nimetoka kuwapeleka juzi, washatolewa news na wanaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Katika sekta ya wadogo zako, Chino unawashika wadogo wengi sana, na katika ukipata ajali, unajua kuna namna mtu ambaye anaanza labda anabebwa, kuna hofu fulani ambayo anaipata.
Yeah. Yeah.
Hiyo umeipokeaje na unawaambiaje wadogo zako ambao labda wakapata hofu, kuna namna fulani ambao mambo yakitokea hivi, you understand, right?
Yeah, mimi nachoshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu niko upande wake zaidi, na mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu sana. Unaelewa maana nakwambia sana? Kiasi ambacho hata nilikuwa hata kuna kipindi naamka asubuhi sina chakula, sijui nakula nini, kwa sababu mimi na roho ngumu.